Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Usajili huu ni bure. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo? Ni siku nyingine Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inakuletea kipindi hiki chenye nia ya kukujuza na kukufahamisha masuala mbalimbali yanayohusu sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Kipindi cha leo mtazamaji kinaangazia uwekaji wa tagi za mizigo hususan kwenye mabasi ya masafa marefu. Kufahamu yale ambayo nimekuandalia siku hii ya leo, tafadhali nakusihi uungane nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, kwa moyo wa dhati kabisa na kushukuru kwa kuchagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo kipindi hiki kinaangazia uwekaji wa tagi kwenye mizigo hususan katika mabasi ya masafa marefu ama mabasi yanayosafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Na mimi ni mwenyeji wako Mambwana Jumbe. Na kwa kuanza tu mtazamaji, ni kupeleke moja kwa moja kwa Bi Mwadawa Sultan, afisa sheria mwandamizi kutoka LATRA, ambaye anatueleza maana halisi ya tagi pamoja na kanuni zinazosimamia uwekaji wa tagi hizi ndani ya mabasi ya masafa marefu hapa nchini.
Kwa mujibu wa sheria ya leseni za usafirishaji, kanuni ya usafirishaji kwa umma ya mwaka 2020, kanuni ya 39 inaeleza wajibu wa kuweka utambuzi kwenye mizigo ya abiria, na wajibu huu amepewa mwenye leseni. Tukisema mwenye leseni ni wale wamiliki wa magari ya abiria, na wajibu huu tumeweka kwa wale wanaosafirisha abiria kutoka mkoa mmoja mkoa mwingine, yani intercity, na wale pia wanaovuka kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kwa hawa, kwa sababu tunajua hii safari ni ndefu na mara nyingi abiria hawawi na mizigo yao ndani ya vyombo vinavyosafiri. Kwa hiyo tumeweka wajibu huo kwa mwenye leseni kuhakikisha kwamba ana utambuzi wa mizigo ya abiria. Lakini labda tutoe tu tafsiri ya huo utambuzi. Tunatumia neno tag kwenye kanuni. Hii tag ni nini? Tag inaweza ikawa kadi, inaweza ikawa nyaraka yoyote ambayo inaonesha utambulisho wa mzigo fulani, ni wa nani na unatoka sehemu gani na unaishia sehemu gani. Kwa mfano, umepanda basi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, una begi ambalo hutaweza kukaa nalo kwenye siti, linapaswa kuingia kwenye buti, basi mzigo huu utawekwa alama. Kwa mfano, unaitwa majina yako labda John Samson. Kwa hiyo ile nyaraka itaandikwa jina lako John Samson, umepandia kutoka Mbezi Dar es Salaam unaelekea Morogoro. Taarifa zote hizi zitawekwa katika tag hiyo.
Mtazamaji, ni taarifa gani muhimu ambazo zinapaswa kuwekwa kwenye tagi hizi? Huyu hapa Bi Mwadawa Sultan.
Sifa za tag au utambuzi wa mizigo inabidi uwe katika namna kama ya kadi au nyaraka yoyote ambayo itabeba taarifa ya abiria na eneo analopandia gari mpaka mwisho wa safari yake.
Kwa mfano, tutumie ule ule mfano wetu wa John Samuel, amepanda kutokea Mbezi Dar es Salaam kuelekea Morogoro na atashuka Morogoro Msamvu. Kwa hiyo taarifa hizi inabidi ziwepo kwenye utambuzi wa mizigo au tunaita passenger tag.
Mtazamaji, yamkini hapo ulipo wajiuliza ni aina gani ya mizigo haswa ambayo inakidhi ama ina sifa ya kuwekwa tagi hizi. Huyu hapa Bi Mwadawa Sultan akitanabaisha.
Mizigo yoyote ile ambayo abiria anasafiri nayo akiwa safari, ambayo ni ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ambayo ya kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, inapaswa kuwa na tag. Na mizigo hii ni hususan mizigo inayowekwa kwenye boot. Mzigo unaoingia nao kwenye gari hautawekwa tag kwa sababu utakuwepo nao na utakuwa wewe ndio unawajibika. Lakini kwa ile mizigo ambayo mwenye leseni au mmiliki wa chombo anawajibika, inapaswa kuwa na tag kwa kuwa hautakuwa nayo kipindi cha safari, inakuwa chini au mbali na upeo wa macho yako, kwa maana kwamba kwenye buti na uwezekano mkubwa kinachoendelea huko unaweza usijue. Kwa hiyo tunasema kwamba ni lazima mizigo hii iwekwe tag. Wajibu uliowekwa kwenye kanuni ya 39 ya kanuni za leseni za usafirishaji, usafiri kwa umma ya mwaka 2020 inahusu mizigo ambayo abiria anasafiri nayo akiwa safari. Yeye anaingia ndani ya gari, mzigo wake huu ambao unawekwa huu utambuzi tunaongelea unakuwa kwenye buti. Hii ni tofauti na mizigo mingine inayotumwa. Mizigo inaongelewa hapa ambayo inapaswa kuwekwa tag na ambayo inapaswa kuletwa malalamiko kwa LATRA ni ile mizigo ambayo abiria anasafiri nayo, yeye anakuwa amekaa kwenye siti ndani, lakini mizigo yake inakuwa kwenye buti.
Bi Mwadawa Sultan anatoa wito kwa abiria pamoja na wahudumu wa mabasi ya masafa marefu kuhusiana na uwekaji wa tagi hizi ndani ya mizigo hiyo.
Mamlaka tunasisitiza sana, kumekuwa na malalamiko ya watu kupotelewa na mizigo, na wanapokuja kwenye mamlaka kuwasilisha malalamiko yao utakuta hawana tag, na wamiliki wa vyombo wanakiri kwamba hawana tag. Wanasahau wajibu uliopo kwenye kanuni ya 39 ya kanuni za leseni za usafirishaji kwa umma za mwaka 2020. Tusisitize tu, huu ni wajibu wa kisheria, na kama tunavyojua ukienda kinyume na sheria kuna faini ambazo unaweza ukapigwa faini hiyo kwa kutokidhi au kuendana na masharti ya sheria yanavyosema. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wamiliki au wenye leseni za mamlaka kuhakikisha kwamba kifungu namba 39 kinafuatwa kwa faida yao na faida ya wale wanaowasafirisha. Tutoe wito pia kwa abiria kuhakikisha wanasisitiza kupewa tag wakati wa safari. Ni haki yao na itawasaidia inapotokea changamoto ambazo tumezieleza hapo awali.
Bado tupo na afisa sheria mwandamizi kutoka LATRA Bi Mwadawa Sultan, na hivi sasa anatueleza kuhusiana na umuhimu wa uwekaji wa tagi hizi katika mizigo hiyo ambayo inasafiri kutoka mkoa mmoja hadi kwenda mkoa mwingine.
Nini umuhimu wa kuwa na hizi tag? Umuhimu wa kuwa tag kwanza ni utambuzi, mzigo huu ni wa nani. Wakati mwingine kwenye mizigo abiria wanakuwa na vitu mbalimbali. Kuna wakati wanaweza wakamkana mmiliki kwamba huu mzigo haukuwa wangu, na kama huu mzigo hauna tag au utambuzi wa huo mzigo, basi ni rahisi kwa mwenye leseni kubeba hilo jukumu moja kwa moja, kwa sababu hakutakuwa na uthibitisho kwamba mzigo huu ulikuwa wa John Samson. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na tag au utambuzi wa mizigo uko kwa pande zote mbili, kwa mwenye leseni, yani mmiliki wa chombo, na pia kwa abiria mwenyewe. Wakati wa kutoa hizi tag, tag itabaki kwenye begi na tag nyingine atapewa abiria awe anasafiri nayo. Kwa hiyo ikitokea mzigo huu umepotea, abiria atatumia utambuzi huo kuonesha kama uthibitisho kwamba alikuwa na mzigo wake uliowekwa kwenye buti na sasa hauonekani. Kwa hiyo tunaona kwa umuhimu kwa upande wa mwenye leseni ni kwamba Anaweza kuthibitisha kwamba huu mzigo labda una magendo, ni wa fulani na fulani. Lakini kwa upande wa abiria, ikitokea ule mzigo umepotea, unakuwa na uthibitisho kwamba mimi nilikuwa na mzigo wangu kwenye buti, ulipokelewa vizuri, lakini nimefika mwisho wa safari sina mzigo wangu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni faida kwa pande zote mbili. Lakini kwa upande wa mamlaka pia inaturahisishia kuweza kusuluhisha migogoro ya namna hii, kwamba una uthibitisho. Tukiangalia kile kifungu cha 39 cha kanuni za leseni za usafirishaji kwa umma za mwaka 2020, zinaonyesha kabisa kuna wajibu wa kulipa. Kwa hiyo katika ule wajibu umeweka kabisa, ili mtu aweze kulipwa mzigo wake uliopotea, lazima aweze kuthibitisha mzigo huo. Kwa hiyo ukiwa na hii tag inasaidia kuweza kuthibitisha kwa mamlaka kwamba ni kweli nilisafiri siku fulani na nilikuwa na begi la nguo au mzigo aina yoyote na haukuweza kufika mwisho wa safari. Kwa hiyo kanuni hii ni kanuni moja iko 39, ina 39A, 39B na C, ziko tatu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Usajili huu ni bure. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.
Kipindi hiki mtazamaji kilipata wasaha wa kuzungumza na wahudumu pamoja na mawakala wa mabasi ya masafa marefu, nao walikuwa na haya ya kusema.
Okay. Napopokea mzigo wa abiria, mimi kama bus hostess, abiria kama kaja na mzigo hauna tag, kwanza kabisa tunauthaminisha. Kama ni mzigo wa size, kwa maana kwa uzito, tunaangalia kama umezidi kilo 20, tunamuelekeza ofisi zetu za logistics kwa ajili ya kufanya malipo. Kisha baada ya hapo tunamtag mzigo wake rasmi kwa kutumia hii luggage tag, kwa kuweka taarifa ya tarehe husika, gari anayosafiria, jina lake na siti anayoenda kukaa yeye kama abiria. Lakini ikitokea mzigo wa abiria hauonekani, tunarudi pale pale kwamba tunarudi kwenye taarifa zetu kwamba nina note mizigo yote ya abiria wangu ambayo nimekuja nayo. Mizigo namaanisha ambayo unamaanisha ya kwenye boot. Yes. Kwamba kama na taarifa zake maanake nimeutag. Kwa hiyo ninarudi kwenye taarifa zangu kwa mzigo wa abiria husika. Kama itatokea huo mzigo haupo, manake uchunguzi zaidi utafanyika. Lakini ukisha tag hivi ni ngumu sana kwa mzigo huo kupotea, kwa sababu wewe unakuwa na taarifa, yeye anakuwa na taarifa, lakini pia ofisi inakuwa na taarifa ya mzigo huo nilio tag, lakini mimi kama conductor nina taarifa ya mzigo huo hivyo, na yeye mteja anapewa risiti ile kwa picha ama kwa namba ya mzigo, kumaanisha kwamba mzigo ule umeingia kwenye gari yangu.
Tagi ya kwenye mizigo ni alama maalum ambayo inawekwa kwenye mabegi au mizigo ya abiria kwa ajili ya kutambua mzigo wa abiria, kwa sababu tunajua kwamba tunapakia abiria wengi na kila abiria anakuwa na mzigo wake au mizigo yake. Kwa hiyo ili kutofautisha ile mizigo, kujua huu ni mzigo wa abiria yupi, tunaweka alama ambayo inaitwa tag. Tag inakuwa na taarifa ya mteja, kunakuwa kuna jina la mteja, kunakuwa kuna namba ya siti, lakini pia kunakuwa kuna kituo ambacho abiria anashukia.
Abiria anapoletwa akiwa na mzigo wake, ninachokifanya ni kumuuliza kwanza kituo ambacho anashukia, alafu naandika siti ambayo yeye amekaa katika mzigo wake ili kuepuka usumbufu wa kubadilishana mizigo. Abiria kama hawa nawashauri kwamba waweze kutumia kwa sababu inatupa wepesi hata sisi kufahamu alipopandia na anaposhukia na kuepuka ule usumbufu wa kubadilishana mizigo. Ni vyema kufanya hivyo kwa sababu unaweza kukuta mwingine akwambia, mimi nashuka tu hapo usiandike. Alafu mwisho wa siku anapoenda kuteremka anachukua mzigo ambao sio wa kwake. Na wale ndio wanakuwa wasumbufu sana kwa sababu mzigo wake hauna thamani ya mzigo ambaye mwingine anao. Kwa anaweza kuchukua mzigo wa mtu mwingine akauacha wa kwake, kuto kuandika kwamba wapi alipandia na wapi anashukia na siti namba ngapi amekaa. Kwa hiyo anachukua mzigo ambao sio wa kwake, alafu baadaye wewe unakuja kupata kadhia ya kuanza kutafuta mzigo Waanze kuuliza kuna abiria ameshuka na huu mzigo ameshukia wapi. Kwa hiyo huwa tunawapigia wale makarani wetu ambao wanakuwa barabarani, bana, kuna abiria ameshuka hapo ana mzigo wa mtu, kama ataurejesha basi umwambie kwamba mzigo mwenye nao yuko huku, kwa hiyo aurudishe hapo na ule mwingine tupate kufikisha sehemu husika. Lakini inatupa wakati mgumu kwa kweli kupitia hilo.
Kabla hatujaanza kuweka tagi, mizigo ilikuwa inachanganya kwa sababu unakuta kuna mabegi yamefanana, mtu anachukua begi ambalo sio la kwake. Lakini ukiweka tagi inakuonyesha kwamba begi hili sio la kwake kutokana na ile nembo ambayo umemwandikia na jina ambalo sio begi lake. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kila mtu kuchukua begi lake sahihi, tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa haina taarifa yoyote. Alama ambazo tunazingatia kuweka tagi kwenye mizigo ya abiria, kwanza kuna namba ya mzigo, pili kuna jina la mzigo wa abiria mwenyewe, namba yake ya simu na kituo ambacho anaenda kushuka, yani mkoa ambao anaenda kushuka yeye baada ya kutoka hapa Dar es Salaam. Ambao tunaweka tagi, kuna mizigo ambayo inaonekana, ambayo kwa mfano kuna mabegi, kuna parcel ndogo ndogo, kuna vimfuko ambazo tunatumia kuwekea tagi.
Mtazamaji, bado tupo na wahudumu wa mabasi ya masafa marefu ambao wanatueleza kuhusiana na utaratibu wanaotumia kuwapatia abiria mizigo yao pindi wanapofika mwisho wa safari.
Tunapofika mwisho wa kituo na abiria ana mzigo kwenye boot, tayari nilitakiwa nijue jina lake, kwa sababu kwenye tag kuna jina la abiria, lakini pia kuna mawasiliano yake, lakini pia kuna namba ya siti aliyokaa. Kwa hiyo ninapojua namba ya siti ya abiria aliyokuwa amekaa, mfano ni L1, manake abiria wa L1 atachukua exactly mzigo ambao umeandikwa kwenye tag kama L1. That's it. Yeah, na jina lake husika na tarehe na gari aliyopanda.
Abiria akifika mwisho wa safari, kama anashuka mwisho wa safari, lazima nitakuwa nimelebo mzigo wangu. Kama ni Dar es Salaam, nitakuwa nimeandika Dar es Salaam, siti namba yake na kituo anachoshukia. Akishafika, kunakuwa kuna wasaidizi ambao wanatusaidia kufungua buti. Kwa hivyo nitakagua tiketi ya mteja, nitaangalia mzigo, kituo Shekilango, siti yake namba 20. Nitakagua kwenye tiketi. Je, siti namba 20 imeandikwa kwenye tiketi? Nikijiridhisha nitatoa mzigo ambao ni namba 20, nitampatia mteja. Hivyo hivyo kwa wateja wengine. Kwa hiyo inakuwa inazuia abiria wasichanganyane mizigo.
Mtazamaji, uwekaji wa tagi hizi za mizigo kwa abiria wa mabasi ya masafa marefu una faida gani hususan kwa hawa wahudumu pamoja na mawakala wa mabasi ya masafa marefu hapa nchini?
Faida ni nyingi za kutag mzigo. Kwanza kabisa inakurahisishia wewe kama kondakta ama kama mhudumu wa basi kuhakikisha kwamba unaweka uaminifu na abiria wako, lakini unaipa kampuni, I mean, brand, unaipa uaminifu, unaitangaza vizuri, kwa maana ukiwa una tag mzigo hautakuwa na uwezo wa kuupoteza. Yaani uwezo wa kupotea mzigo ukishautag ni mgumu, tofauti na ukiwa hujatag. Kwanza kabisa hauwezi kukariri mizigo ya abiria wako wakiwa 51, 53 au 57, lakini pia hautaweza kukariri mizigo yote kwa kuwa tu umeona abiria umemkariri sura yake. Kwa hiyo ukitag hivi inakurahisishia kwamba abiria aliyekaa A1 au A2 au D4 ana mzigo fulani, jina lake fulani, maanake unampa exactly ule mzigo ambao unafanana na taarifa za kwenye tag. Inakusaidia hivyo, lakini pia inakuokolea muda, kwamba tofauti na ukiwa onyesha mzigo wako, lakini unajua abiria wangu wanashuka Morogoro watatu na mizigo yao mitatu au minne ni Morogoro na nimeitag, maanake inaniokolea muda mimi wa kuitafuta, wa kuipata na kumpatia mteja husika. Hivyo.
Umuhimu wa taarifa ambazo tunaweka inasaidia kuto kuchanganya mabegi, kwa sababu abiria anaweza akapanda na mabegi ambayo yanafanana, lakini pia mteja anaweza akachanganya begi ambalo sio la kwake. Alafu kitu kingine, mfano kama si kampuni yetu inasafirisha sana watoto, mtoto anaweza akasafiri peke yake, mzazi akamkabidhi kwa kondakta, akamkabidhi na begi, lakini mtoto anaposhuka ashindwe kugundua begi lake ni lipi. Kwa hivyo tunabandika tag ili kuzuia wateja kuchanganya mizigo yao, ili abiria asiweze kuchanganya mzigo wake na wa mtu mwingine.
Kwangu mimi ina umuhimu kwa sababu inanipa ile kumpa kumbukumbu, aidha ni kondakta au sisi wenyewe wakala, pale kutambua kwamba mzigo huu ni wa mteja huu. Tusije tukachanganya sababu mizigo inakuwa ni mingi. Kwa hiyo lazima tuwepo na mzigo ambao una alama wa kutofautisha kujulikana huu ni wa nani na wa nani. Kutupa si urahisi wa mhusika kuweza kuchukua mzigo wake halali.
Ni yapi maoni ya abiria wa mabasi ya masafa marefu kuhusiana na uwekaji wa tagi hizi kwenye mizigo yao?
Nazozijua mimi tag za mizigo ni zile ambazo zinafungwa kwenye mzigo wa abiria ambapo anasafiri. Umuhimu wa tags kwenye mzigo ni kulinda usalama wa mzigo wa abiria, kwa sababu kumekuwa na upotevu wa mizigo. Endapo mzigo hauna tag, ni rahisi kupotea, na unapoweka tag ni hata ukipotea ni rahisi kuupata, kwa sababu risiti ya abiria anayo risiti yake ambazo zina information zote kwenye ile tag pale. Tag imekuwa ina umuhimu mkubwa sana kwenye kusafiri. Tunaona mizigo mingi sana inasafiri na kupotea kwenye mabasi kwa sababu tu uzembe ambao unafanyika wa kuto kudai zile tag. Leo hii mzigo wangu usipokuwa na tag, ukipotea nitakuwa sina haki ya kudai kwa haraka ule mzigo. Lakini ukipotea ukiwa na tag ni rahisi kupata pia mzigo wangu. Na washauri wasafiri wa vyombo hivi vya usafiri, mabasi, ni vizuri kudai tag katika mizigo. Tumekuwa wepesi sana kudai risiti zetu, kuona risiti namba, kuona nini na nini, lakini tag kwenye mizigo pia ina umuhimu wake ili kulinda usalama ule mzigo kule unapoenda.
Inaweza ikawa ni kikaratasi ambacho kimeambatana na maelezo muhimu ya msafiri. Inaweza ikawa kimeambatana na jina lako, namba yako ya simu na maelezo mengine ya wapi unaelekea. Hizo tagi umuhimu wake mkubwa hasa hasa nahisi ni upande wa usalama wa mzigo wa abiria anapokuwa anasafiri, kwa sababu muda mwingine kuna kuchanganya mizigo na nini, kwa hiyo ile tagi inamsaidia msafiri kuweza kupata mzigo wake ulio sahihi. Mimi na wewe tunaweza kuwa na mabegi yanafanana, sasa bila zile tagi kutofautisha inakuwa ni ngumu kidogo.
Ni nzuri kwa sababu mawili, gari inaweza kapata ajali, mizigo ikapotea, kampuni ikakulipa. Au labda gari inaweza kapata ajali hata ya kuungua, mzigo kabisa ukapotea moja kwa moja, lakini kampuni ikikulipa. Lakini kama ukikosa ile karatasi ya kukalisha ule mzigo wako, ina maana mzigo ukipotea, basi kampuni na kukana tu kwamba bwana utajupa mzigo.
Ni lebo ambazo wanakuwa wanaweka kwenye mizigo kama mabegi na nini, ili kupata utambuzi wa kwamba mzigo fulani ni wa mtu fulani, ili kusaidia kuzuia upotevu wa mizigo. Ina umuhimu mkubwa kwa sababu hizi tagi zinasaidia kutokupotea kwa mizigo ambayo abiria anakuwa nayo kipindi anasafiri, na pia inapunguza changamoto ya abiria kuchanganya mizigo, kwa sababu kuna muda ukuta mabegi yanaweza kaa yanafanana au mizigo ya abiria inafanana yote iliyowekwa kwenye buti moja. Kwa hiyo kwa hizi tagi zinaweza zikasaidia abiria kuto kuchanganya, kila mtu kutambua mzigo wake kwa wepesi. Lakini pia inapunguza muda wa kupoteza kipindi kwenye kushusha mizigo. Abiria wa namna hiyo nawapa wito wadai, walazimishe hawa wasafirishaji waweze kuwapatia tagi na kuweka kwenye mizigo yao ili kuepusha usumbufu na madhara mengine ambayo yanatokana na kutokuweka zile tagi kwenye mizigo yao. Hilo ndio jambo la msingi nalo washauri wa abiria.
Hakika kila mwisho una mwishowe, na kwa nukta hii mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwa ufupi kwamba ili kufahamu huduma mbalimbali zinazotolewa na LATRA, tafadhali unaweza kufungua website kupitia anwani ya www.latra.go.tz na ukaenda sehemu hii la nifanyeje na kutakutana na huduma zetu mbalimbali na namna rahisi kabisa ya kuzipata huduma hizo. Vile vile mtazamaji, ni kusihi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona kwenye runinga yako hapo chini. Na hadi wakati mwingine mtazamaji, mimi sina la ziada. Nikutakie usiku mwema usiokuwa na bughudha.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kibiashara kufika katika ofisi za LATRA ili kusajiliwa kwa lengo la kuthibitishwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413, mamlaka ina jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara. Hivyo, kwa kuzingatia jukumu hili la kisheria, LATRA inawakumbusha madereva wote kusajiliwa kabla ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa lengo la kuthibitishwa. Usajili huu ni bure. Ewe dereva, jitokeze kusajiliwa ili kuepuka usumbufu usio wa lazima. Sajilika, piga gia.